President William Ruto and his allies have dared minority leader in the National Assembly, John Mbadi, to bring a planned motion seeking to limit public servants' donations in churches, warning the motion will be defeated. The DP, flanked by 7 MPs, vowed to continue donating money to finance development programs in churches despite criticism by the opposition. The leader spoke as Kieleweke team attended church at ACK St. Thomas in Huruma, Nairobi County. Here's Elvis Kosgei with the details.
Ukitoa pesa kule katika harambee ndani ya kanisa au mahali popote zaidi ya shilingi 100,000, mpaka waende watoe statement kuonyesha kwamba ushuru umetoka.
Those were former Premier sentiments Raila Odinga during the burial of mother of Kisumu Governor Peter Anyang' Nyong'o, where he said he had directed Gwassi Member of Parliament John Mbadi to write to the National Assembly Speaker Justin Muturi on proposed amendments to the Public Officer Ethics Act that will cap fundraising donations by public servants. But speaking at Chebororwa area in Elgeyo Marakwet County during a funds drive, the DP said the government will work closely with churches and support them in various projects.
Tutazidi na kushirikiana na makanisa, tutazidi kushirikiana na Wakristo na wale wote ambao wanaendesha mambo ya dini katika taifa letu. Hatuwezi kuruhusu kama serikali mambo na sheria ambayo itahujumu mambo ya Mungu katika taifa letu la Kenya.
We cannot legislate. In fact, I dare Mbadi akuje na hiyo sheria kwa bunge. Ndio tutaona kwa Kenya wajumbe wale ambao wanaabudu shetani na wale wa Mungu.
Sasa wewe unasema umeamrisha mbunge wako alete mswada eti watu wasilete pesa imezidi 100,000 kanisani. Leo nitatoa zaidi ya 100,000 nione atafanya nini. Na wewe unasema usifanye kanisa dobi. Watu wanafanya kanisa dobi. Nyinyi mmekuja kanisa hapa ni dobi kweli?
The leaders accused the ODM leader for sponsoring the motion to limit the contributions in churches.
Yenye deputy president analeta si kwa sababu ni yake, ni kwa sababu alipewa na Mungu, na hicho kidogo anarudisha kwa Mungu.
Sisi tunataka kuambia Mbadi, if it is not your idea, drop that thing before even it gets to the floor of the house.
Tutaendelea na matoleo. Ile kitu inataka kuja parliament, hatutapitisha ya kwamba ati watu watoe tu ka 100. Tutatoa mingi zaidi ya hiyo.
Wale ambao wako na maoni tofauti waokoke na watafute mahali Mwenyezi Mungu yuko na waachane na ile mpango duni ya giza wanayopanga.
But speaking at ACK St. Thomas Church in Huruma, the Kieleweke Brigade accused the TangaTanga counterparts of early campaigns.
Na Uhuru wamekuja pamoja kupitia handshake kuangamiza ufisadi na kuleta Wakenya. Ni makosa? Wanahitaji ama namna gani jamii? So tumeleta siasa, si tunanena mambo ya Biblia.
Mambo ya corruption. Those are the issues inafaa watu watembee Kenya tukidiscuss. Sio wewe kutembea dunia mzima na mamilioni ya pesa na kutusi viongozi wawili. We have a lot of problems to talk about, not two leaders. Sawa sawa?
But Jesus House of Praise Bishop Kiogora Magambo weighed in on the matter.
And putting the ceiling on how much somebody can give, I believe we have taken this discussion too far. It is between the giver and his God.
Elvis Kosgei, KTN News.